Oi, huu mzigo unaitwa Kiza. Huu mzigo unamhusu huyu hapa mwamba kuitwa Stanley. Mwana bwana anamsaliti mke wake wa kuitwa Zai, na mkewe alipogundua alifanya hivi. Hichi kitu kinapelekea huyu hapa mwamba kupitia mambo mazito sana kwa huyu hapa mchumba. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi bila kusahau kusubscribe. Okay, mzigo unaanzia hapa maeneo ya bafuni, ambapo hapa tunasikia sauti ya huyu hapa mwanadada wa kuitwa Zai ikisema.
Ningejua nisingeshika simu yake, lakini kwa nini vya kushare? Nakumbuka mwanasheria mmoja aliwahi kusema kuwa simu ya mwanaume unaweza kuombea mkopo Alshababi, meseji moja kwa bomu moja. Mwanzo sikumuelewa, ona leo niko hapa.
Sasa huyu mwanadada wa kuitwa Zai hapa alipo si kwema kwa upande wake, kwani hata namna ambavyo alivyokuwa akioga haya maji ni wazi ya kwamba huyu mwanadada ni mtu ambaye alichoka sana kuweza kuishi maisha ya duniani, hivyo basi aliamua kuweza kujikatisha moto kabisa hapa bafuni. Okay, tunatupwa huku hapa tunamuona huyu hapa mwamba wa kuitwa Stanley. Hapa anarudi nyumbani usiku huu, na hapa anamuita mpenzi wake wa kuitwa Zai. Ameita sana Zai, Zai. Huyu mwanadada alikopo kimya, lakini mwisho siku huyu mchizi akagundua kwamba mpenzi wake yupo bafuni anaoga. Basi mwamba moja kwa moja akasogea mpaka maeneo haya ambapo alikuta mkewe akiwa amemwandalia tayari diko fulani hivi vizuri, na kwa kuwa mwamba alikuwa akipenda sana chakula cha mke wake, basi bwana mwamba akabidi kuweza kuula ule msosi ambao mke wake alikuwa amemwandalia. Kisha basi mwamba akabidi kuweza kutoa nguo ili kusudi kwenda kuoga, na hapa akabidi kuanza kumuita tena mpenzi wake wa kuitwa Zai, baby baby, na hapa akabidi kuweza kumwambia ya kwamba ina maana hujatoka mpaka muda wote huko bafuni. Basi bwana mwamba akabidi kwenda moja kwa moja mpaka bafuni. Cha kushangaza, huyu mwamba anafungua mlango anakuta picha yake ikiwa imevunjika hapa mlangoni. Basi huyu mwamba mara baada ya kuweza kuona hivi akabidi kuweza kupiga jicho eneo la mbele, na hapa anamuona mke wake akiwa anaelea kwenye hii mazingira ya kuogea hapa. Mchizi akabidi kwenda moja kwa moja mpaka kumuokoa mpenzi wake. Kisha mwamba akashangaa sana. Mwisho siku akabidi kuweza kumuuliza ya kwamba unafanya nini Zai? Zai, kuna nini ambacho kinaendelea? Zai akamjibu simple na kumwambia ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaendelea. Huyu mwamba akabidi kuweza kustaajabu sana mara baada ya kuweza kuliona hili tukio. Mwisho siku akabidi kuweza kumuuliza huyo hapa mke wake kuitwa Zai ya kwamba uko sawa? Lakini Zai simple tu akamjibu akamwambia ya kwamba hapana. Basi huyu mwanadada mara baada ya kuweza kumjibu hivi, huyu hapa mwamba kimoyomoyo alikopa akitamka maneno haya.
Nilifanya kila kitu, sikujali ndoto zangu, nilijali kumfurahisha. Ona leo sasa niko hapa.
Basi bwana mwamba akabidi kuweza kuingia kwenye maji namna hiyo, kisha akabidi kuweza kumwambia mpenzi wake Zai ya kwamba Zai, I'm sorry, simu ilizima chaji, mimi leo nilikuwa busy sana na kazi. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia Stanley ya kwamba sijakuuliza chochote Stanley. Basi huyu mwamba akabidi kuweza kumwambia mke wake ya kwamba kwani bado Zai una kinyongo na mimi? Mimi niliamini tulizungumza jana na kila kitu kiliisha hapo jana. Lakini huyu Zai akabidi kuweza kumwambia Stanley ya kwamba usijali, kwani haya mambo yote yataisha leo. Kauli hii ilimstaajabisha sana huyu hapa mwamba wa kuitwa Stanley akizani ya kwamba leo anaachwa. Mwamba akabidi kuweza kumwambia ya kwamba usiniache please Zai, usiniache. Zai akabidi kuweza kumsogelea mwamba kwa mahaba sana na kumwambia ya kwamba sitakuacha Stanley, nakumbuka nilikuahidi hilo na ndivyo ambavyo nitakuwa, kwani nilikuahidi ya kwamba nitakuhudumia, nitakujali siku zote za maisha yangu. Nilikuchagua wewe tu, japo wewe haukunichagua mimi. Huyu mwanadada anaendelea kusema ya kwamba anampenda sana huyu hapa mwamba na hakubali kabisa kuweza kumwacha mbali naye, japokuwa mshikaji ameamua kuishi mbali naye. Mwisho wa siku huyu mwanadada kuitwa Zai analalamika sana kwenye haya mazingira na kumwambia mume wake ya kwamba anampenda sana. Kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba amwahidi ya kwamba hili jambo ambalo lilitokea jana halitatokea tena. Huyu mwamba wa kuitwa Stanley anabidi kuweza kumwambia ya kwamba ndiyo, haitajitokeza tena na kuahidi hilo mke wangu. Sasa huyu mwanadada mara baada ya kuweza kusikia hii ahadi ya huyu mshikaji ya kwamba hatorudia tena, kimoyomoyo huyu mwanadada alikuwa akizungumza maneno haya.
Nalala na wewe, nakula na wewe, na mimi ndio nakupikia. Hivyo najua ukisema uongo na ukweli pia. Hapa naelewa, Stanley unanidanganya.
Basi bwana, mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo, huyu mwanadada akabidi kuweza kumwambia huyu hapa mshikaji ya kwamba nimekusamehe. Kisha akavuta beto namna hiyo akamweka mwamba tumboni. Mwamba beto ikaingia namna hiyo, kisha akabidi kuweza kugugumia hapa kwa maumivu makali sana. Huyu Zai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba shh. Kisha huyu mwanadada wa kuitwa Zai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba nilikuahidi ya kwamba nitakupenda siku zote za maisha yangu, yani mpaka kifo kitutenganishe. Na hapa ndipo ambapo huyu mwanadada anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba yupo anatimiza lile agano ambalo wao wawili hawa waliweza kuliahidi. Mwamba kwa maumivu makali sana akabidi kuweza kugumia maumivu yale. Basi huyu Zai akabidi kuweza kumwambia ya kwamba usiongee, usiongee. Kisha akachomoa beto namna hiyo. Huyu mwamba wa kuitwa Stanley akabidi kuweza kumwambia Zai ya kwamba why. Zai akabidi kuweza kushauti na kumwambia ya kwamba usiongee. Kisha huyu Dada akapitisha beto hapo shingoni, mara ghafla kiza. Sasa tunatupwa huku masaa 17 kabla ya tukio hilo halijatokea. Kumbe bwana Zai mara kadhaa alikuwa akimuonya mume wake juu ya tabia ya kuchepuka. Alipoongea naye mume wake alibidi kuweza kumwambia ya kwamba ataacha hiyo tabia. Mwisho siku huyo hapa mwamba akabidi kuweza kumwomba sana msamaha huyo hapa mke wake wa kuitwa Zai. Sasa ilipofika asubuhi ya hii leo alipokuwa akiamka, Zai alishangaa sana mara baada ya kuweza kukuta SMS nyingi za mapenzi kati ya mumewe pamoja na mchepuko wake. Hiki kitu kilimuuma sana huyo hapa mwanadada wa kuitwa Zai na kupanga hiki kitu. Kumbe bwana huyu mwanadada alifanya yote haya mara baada ya kuweza kugundua ya kwamba mume wake hataki kabisa kuweza kubadilika. Yo bwana, huyu mwamba wa kuitwa Stanley, hivi ndivyo ambavyo alivyopewa rest in peace ya kibabe na huyu mwanadada wa kuitwa Zai. Na Zai kwake ilikopo simple sana, kwani aliendelea kusimamia kile kiapo cha harusi yake kwamba yupo naye mpaka pale kifo ambapo kitawatenganisha, na kuhitaji kabisa kuweza kutengana na mume wake eti kisa mchepuko. So wewe unadhani ya kwamba nani kazingua zaidi kati ya mwamba wa kuitwa Stanley au huyu bidada wa kuitwa Zai? Sasa drop comment yako hapo chini kisha niambie umeuonaje huu mzigo. So na huu unakuwa mwisho wa huu hapa mzigo wa kuitwa Kiza. So usiache kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye hii channel yetu ili uweze kupata recap nyingi na mizigo mingine mipya. Mimi naitwa Kipaso JR bwana oi.